Kifuatacho Mahaasin TV, mtazamo huru.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu.
Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima walobeba himma kuinua umma. Kusoma wajitahidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji Mahaasin TV, kheri iliyoje basi ni kualike siku na wakati mwingine. Kipindi ni Mtazamo Huru, tukiamini chini ya kauli mbiu moja tu, waza, sema, sikika. Na siku ya leo tunayo mada mezani, anwani kuu tunaangazia, je, adha ya usafiri inachagizwa na ongezeko la watu? Adha ya usafiri inachagizwa na ongezeko la watu? Kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, nimewaalika wale wenye dhamana katika masala mazima ya usafirishaji lakini pia usalama barabarani, kuhakikisha kuwa mada inaenenda na kuakisi kile ambacho tunakitarajia na hatimaye mtazamaji upate la kujifunza. Kwa niaba ya mpiga picha na mtayarishaji wa kipindi hiki Othman Abdul Karim Othman, mimi ni Hilal Magege, tufatane hadi tamati.
Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji Mahaasin TV, ili kupata ule ufafanuzi wa kile ambacho nimekujuza hapo awali, mada mezani tunaangazia, je, ongezeko la watu ni sababu au ni adha ya usafiri? Inawezekana ikawa inachagiza au kuna ziada ya zile nukta muhimu ambazo leo utakwenda kuzingamua kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Tayari wajumbe wangu wamesheheni vyema. Kwa moyo mkunjufu niwaalike wajumbe wote, karibuni sana kwa kila mmoja na nafasi yake. Mimi nikiamini kwamba sisi ndio tunaoibeba mada. Karibuni sana. Naam, na kwa faida yako tu mtazamaji, ninaye yule kiongozi ama mhadhiri katika dini tukufu ya Uislamu ndani ya jiji la Mwanza, Sheikh Aman Mauba, ambaye natambua nafasi yake pia kama mwenyekiti kutoka ile kamati ya amani wilaya ya Nyamagana. Karibu sana upande wa viongozi wa dini bila shaka. Mukaddam Khamis Mukaddam, karibu sana. Huyu ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Karibu sana pia, na kwa nafasi yenu tunazidi kuwapongeza kwa juhudi zinazofanywa na mamlaka kuhakikisha usalama barabarani na hasa sisi tunaotumia vyombo vya usafiri. Luiza Rochungula, karibu sana ukiwakilisha vyema wananchi. Nikiamini pia usemaji kwako ni asili na leo utamsemea vyema mwananchi huyu ambaye tuko naye. Kabeza Zakaria, nawe pia kwa nafasi yako una umuhimu. Ngereza Patel, bila shaka una nafasi hapo upande wa mamlaka hiyo ya Sumatra, karibu. Lakini kuhakikisha kwamba wamiliki na wale wasafirishaji nao wanatoa kauli yao, tumemwalika ndugu Yusufu Lupilia, karibu nawe kwa nafasi yako, tukiamini kwamba kuna mengi tutayavuna, inawezekana zile mbivu na mbichi katika changamoto mbalimbali ambazo inachagiza adha katika usafirishaji. Basi waheshimiwa wajumbe, kwa nafasi yetu hii natamani tuanze moja kwa moja tunapozungumza, lakini nini hasa kinachagiza masala ya leseni na vile vitu vya muhimu ili tupate ruti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Hebu tupe hapo, inawezekana mnazingatia kigezo cha ongezeko la watu au ni nini kutoka Sumatra hapo?
Asante mtangazaji, na niwapongeze pia kwa kipindi kizuri ambacho mmekiandaa, na kwa kwenda kwa swali ambalo umeliuliza kwamba nini kinachotupelekea tutoe leseni ya gari ya abiria kwenda sehemu fulani. Cha kwanza kwamba lazima tuone uhitaji wa huduma katika sehemu husika. Kwa sisi tunapotengeneza ile network au tunapotengeneza ule mtandao wa ruti zile ili kuwafikia wananchi au wahitaji wa huduma sehemu walipo, lazima tuone hali wingi wa watu na uhitaji wa huduma yenyewe.
Naam.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambao inatufanya tuweze kutengeneza sasa ule mtandao wa ruti ama njia ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Tukiona kwamba demand ni kubwa, lazima tuangalie kwamba ni jinsi gani wale watu watafika sehemu ambako ndiko demand yao inakoelekea. Kwa lazima tutengeneze kwa style ya namna hiyo. Kwa msukumo mkubwa ni hilo la uhitaji, ambao uhitaji huu unatengenezwa na wingi wa watu. Je, pamejengeka kiasi gani eneo lile? Lakini sasa kitakachokupelekea umalize ule mtandao ni lazima pia ufikaji wa eneo husika, miundombinu yake ikoje. Kwa ukipata vitu hivyo kwamba umeona hali uhitaji, maana yake demand ambayo imetengenezwa na wingi wa watu na ile flow ya watu kwamba inaelekea upande gani, itakufanya utengeneze.
Kwa faida, huwa mnashirikiana na mamlaka nyingine au ni ninyi peke yenu?
Kwa kiasi kikubwa tunashirikisha mamlaka zingine, lakini sehemu nyingine tunafanya wenyewe kwa sababu imekuwa ni swala la kujirudia mara nyingi. Kwa hiyo ukienda sehemu katika tafiti ambazo tunapaswa kufanya mara kwa mara kila siku, kwamba unapoenda sehemu ukaona flow ya watu wengi, maana yake lazima ufikirie kwamba hawa watu wanahitaji huduma. Sasa kuna sehemu kwamba tayari ile miundombinu au ile network ya upatikanaji wa huduma ipo, maana yake ni wewe sasa kutekeleza majukumu yako, kupanga watu watatokaje eneo lile kufika eneo uliloona kwamba kuna uhitaji wa kwenda. Na sehemu ile ambayo lazima uhusishe watu, maana yake lazima, kwa mfano kama miundombinu si rafiki kwenda eneo lile, kama hakuna eneo ambalo wewe utafanya mwanzo wa safari ile au mwanzo wa ruti ile, lazima uhusishe serikali ya mitaa eneo husika. Kwa hiyo tunahusisha wadau kwa sehemu kubwa. Ndio.
Bila shaka ndio ufafanuzi ambao unaweza ukatupa sasa wapi tunaweza tukaanzia. Kabeza, unamwakilisha mwananchi. Ongezeko la watu inaweza ikawa ni sababu ya adha ya usafiri. Karibu.
Kama kipindi chetu kinavyosema, sema usikike. Mimi kama mwakilishi wa wananchi nadhani ongezeko la watu sio sababu ya adha ya usafiri. Sababu kubwa ya adha ya usafiri ni mamlaka zilizopewa wajibu wa kutekeleza hazitekelezi sheria inavyopaswa. Kwa sababu ongezeko la watu limeshaandikwa kwenye katiba ya nchi kwamba raia wa Tanzania ana uhuru wa kwenda sehemu yoyote isipokuwa asivunje sheria. Sasa kwa miji kama Mwanza ni kwamba watu wanakuja kwa wingi, lazima mamlaka husika zijue watu wanaongezeka kwa kiasi gani na zifanye nini. Nakwambia ni watu wanashindwa kutekeleza majukumu yao. Utaona matatizo mengi sio matatizo ya sheria, ni matatizo ya wasimamizi wa sheria. Mtu kwa makusudi anaamua kuvunja sheria, dereva kwa makusudi anaamua kuvunja sheria, conductor. Na ukiangalia zile mamlaka zilizopewa ziwasimamie pale karibu hazipo. Nitakupa mfano mdogo, ndugu mtangazaji. Mimi kuna siku niliwahi kutishiwa gari, lakini nashukuru sana katika mamlaka mbili, Sumatra na jeshi la polisi kwa maana idara ya usalama. Jeshi la polisi kwa maana idara ya usalama iliwasifu sana. Nilifika kituo cha polisi nikatoa taarifa, nikafika Sumatra nikatoa tena Sumatra nitoa taarifa ya maandishi, sio ya mdomo. Polisi nisema tu akaandika, hawa nilitoa taarifa ya maandishi Sumatra. Polisi walimfuata yule bwana na akanipigia simu. Kilichonikera tu ni yule mwenye gari kunipigia simu mimi wakati sala nimelipeleka polisi. Hicho kilinikera kwa sababu maana yake alikuwa ananichonganisha mimi na mwenye gari. Alikuwa anapaswa kuniita mimi nimwambie kwamba wewe umefanya kadha kadha, umenitishia mimi gari. Sumatra sikupigiwa simu wala kuitwa, na wakati nilitoa kwa maandishi. Kwa hiyo nikagundua kwamba Sumatra watekelezi wajibu wao. Kwa mfano, unaweza kusema ni ongezeko, sio ongezeko. Unasafiri, unaona mtu anaingia anaanza kuhubiri dini yake. Shehe anaingia anaanza kuhubiri dini yake ndani ya basi. Padre anaingia anaanza kuhubiri dini. Hakuna kuna sheria ya usafiri kwamba kuna kifungu kwamba mtu anaruhusiwa kuhubiri dini. Kuna watu wengine hawana dini. Kwa hiyo ile adha ya mtu yuko mle ndani anafikiria, saa nyingine anadaiwa, kuna saa nyingine amempa mtu mapesa yake, saa nyingine ana mgonjwa, saa nyingine ana kesi, yule anaanza kuhubiri dini yake. Mungu kasema, Mungu kasema, Mungu gani? Matokeo yake inakuwa ni adha. Kwa hiyo huwezi kusema ongezeko. Tatizo kubwa la usafiri katika jiji letu la Mwanza ni mamlaka zilizopewa kazi zisimamie, hazisimamii.
Tuna watu wa Sumatra lakini pia usalama barabarani. Inawezekana tukaanzia hapo. Ni kweli mamlaka ziko kimya, ili tuhakikishe kwamba tunaenda vizuri kabla ya kuendelea zaidi.
Kwa mjumbe anaweza akawa yuko sahihi, lakini ili swala ni pana. Kwa maana gani? Kwamba kuna changamoto zile ambazo ni za watu kutofuata sheria ambazo zimewekwa. Na sisi kama SUMATRA tunapoweka sheria, tunaamini tunayempa leseni ya kutoa huduma kutoka kituo fulani kwenda kituo fulani Lazima afuate hayo masharti tuliyompa. Anapokuwa hafuati hayo masharti, tuchukue hatua. Sasa hapo anaweza akachukua akavunja yale masharti au sheria na kanuni, tusimuone tayari hapo kwamba mwananchi kama alivyosema mjumbe hapo atasema kwamba mamlaka hazifanyi kazi yake. Lakini kikubwa kwamba ongezeko la watu kwa ujumla wake lazima ina athari zake katika masuala mengi ya maisha, na swala mojawapo ni hilo la usafirishaji, kwamba kama demand inakuwa kubwa kuliko supply, yani ile uhitaji wa swala ni kubwa kuliko ule uwezekano wa kupatikana kwa swala, tayari hapo ni changamoto. Lakini swala jingine ambalo nimelisikia kwake, utoaji wa taarifa. Kiukweli tunapata taarifa nyingi na tunazifanyia kazi. Sisi kama SUMATRA tunashirikiana na jeshi la polisi. Kwa mara nyingine unaweza ukatoa taarifa SUMATRA, lakini ukaona limechukuliwa, hatua imechukuliwa na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kwa sababu ni watu ambao tunashirikiana nao kazi zote. Labda changamoto hii niliona kwamba sasa kupata mrejesho wa kilicho hatua iliyochukuliwa pengine ni kupitiwa kwa mtu ambaye amepewa taarifa, kutotoa mrejesho kwa yule mtu ambaye alitoa taarifa husika. Lakini kingine ambao ningependa nimsaishe ni swala la watu kuhubiri kwenye magari ama kufanya siasa kwenye gari ama kufanya biashara kwenye magari au kuweka picha zisizokuwa za staha ama kuweka sauti kubwa sana ya redio ile kwamba haipo kwenye sheria. Si kweli, ipo kwenye sheria. Na kama mtakumbuka kuna kitu kilivuma kwa mwaka mmoja uliopita kwamba SUMATRA sasa wanakataza watu kufanya siasa kwenye magari, wanakataza tusihubiri. Kwa hiyo ipo kwenye sheria hiyo na tunasimamia kwa asilimia kubwa. Sisi tukishirikiana na jeshi la polisi tunafanya hivi.
Tuweke sawa, yani nini hasa ambacho kipo kwenye sheria ili hata mtazamaji wangu hapa aking'amue.
Kilichopo kwenye sheria kwamba sheria kanuni kimsingi inamkataza yule mfanyakazi wa gari la abiria kuweka picha zile ambazo si za staha kwa Mtanzania, lakini inamkataza kumruhusu mhubiri wa aina yeyote kuhubiri kwenye gari lake. Inamkataza kumruhusu mfanyabiashara yeyote kuingia kwenye gari kufanya biashara yake. Inamkataza pia kuweka sauti ya juu itakayoleta usumbufu kwa abiria kwenye gari lake. Kwa hiyo hayo ni makatazo ambayo sheria au kanuni hiyo imeweka. Kwa hiyo hilo maana yake kwamba ukipata swala la namna hiyo kwamba kuna mtu anaweka picha ambazo si nzuri, utupe taarifa tuchukue hatua. Unapoona kwamba kuna watu wanahubiri kwenye gari la abiria, maana yake utupe taarifa tuchukue hatua, kwa sababu tayari sheria ipo. Ni kweli kwamba ni mabadiliko au marekebisho ya muda sio mrefu sana, ni kanuni ambazo tunatumia za mwaka 2017. Baada ya kupata maoni ya wananchi kama hawa, tulifanya marekebisho kuongeza vipengele vile ambao tumeona wananchi wanalalamikia. Kwa hiko namna hiyo.
Sheikh Ahmad Mauba, nawe tupitishe, tunaangazia adha ya usafiri na naamini kutoka wewe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndani na hata nje ya mkoa. Tupe katika hili, ni kweli adha hiyo ongezeko inaweza likawa ni sehemu ya adha ya usafiri? Karibu.
Niwashukuru sana wajumbe wenzangu katika hili. Jambo lolote linahitaji maandalizi. Kwa hiyo watu wa SUMATRA na jeshi letu la polisi wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri, na elimu zinazotolewa kama alivyosema ndugu yangu pale, wameziwiwa kutoa mahubiri katika mabasi, lakini watu wanatoa. Mko katikati tu huko, mtu anasimama anaanza kutoa aya zake hapo, anaanza kusoma, kwa kweli watu wanatoa, lakini jeshi linasimama vizuri. Sema tu kitu tunachokiona kigumu, tunao baadhi ya wananchi ambao uelewa bado. Kuna mtu anajua kabisa kuwa limekatazwa kutoa mahubiri ndani ya basi, lakini anajiona huko tuko mbele ya Geita huko tunakwenda, kwani nikizungumza maneno yangu machache itakuwa ni anazungumza tu. Na hili nimelishuhudia mimi siku moja, nimetaka kuleta fujo kwa mtu kuweka CD pale kwenye gari yake ambayo imecheza pale, mtu akaenda akamnasihi, bwana tuwekea nini? Yule bwana nilimsifu sana. Tulifika mbele tukakuta trafiki, akasema Pale pale jeshi la polisi barabarani likamwambia, bwana, ukiweka ECD tupigie sisi, uko mbele watakukamata na safari yako itakuwa sawa. Kwa hiyo tunasema kuwa vyombo vyetu hivi ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kutusaidia wananchi, tuwape ushirikishi tu, ushirikiano ndio kinachotakiwa, kwa sababu mtu hawezi kukubali amekaa kwenye basi anakwenda ana mawazo yake, unamletea mziki ambao akiutazama watu wako uchi hapa na baba yake mko anakwenda kwenye matatizo, kwa kweli unamvuruga. Kwa hivyo nasema kuwa ni tatizo kubwa lililopo ni kwamba sheria zilizowekwa za trafiki, sheria za SUMATRA zote ziko vizuri, lakini bado tuna wananchi ambao hawajakubali kufuata sheria. Sasa kitu kikubwa katika hilo ni kuwa wale ambao wanaonekana bado hawataka kufuata sheria lazima hatua kali ichukuliwe. Na mwanadamu, nimalizie tu, ana tabia ya kujifunza kwa kuona adhabu anayopewa mwingine, ndio tabia ya mwanadamu. Lakini jeshi letu linafanya kazi nzuri sana.
Adha ni ongezeko ni sehemu ya vitu ambavyo havizuiliki hapa, kamanda wangu, lakini kuna baadhi ya vitu hutumika kama vigezo vya uvunjifu wa taratibu. Mfano ni rahisi mtu kukatisha ruti sehemu ili tu asaidie watu wengine, bana mjini nimeacha watu wengi, kwa hivyo huku nisifike panapokusudiwa. Hili limekaa vipi kama sehemu ya kuanzia? Karibu.
Mimi kwanza naomba nirudi kwenye mada.
Sawa.
Ongezeko la watu ni sababu ya adha ya usafiri. Nakubali moja kwa moja kwamba iko sahihi kwamba kuongezeka kwa watu ni sababu ya adha ya usafiri kwa mamlaka zinazosimamia, lakini pia kwa wananchi. Vipi kwa mamlaka? Tunapokuwa na watu wengi na kwa nchi ambazo pengine uchumi wake haujawa mzuri kama ya kwetu, ambapo pengine kabla hamjaongezeka miundombinu yote ingewekwa vizuri, kukaa na usafiri mzuri, usafiri ambao pengine uwe wa mashirika au uwe wananchi wenye uwezo, lakini pia kwa wananchi ambao ndio wanautaka huo usafiri. Kwa hiyo tuangalie kote kote. Mimi anapokuwekwa magari mengi kutokana na ongezeko la watu, kwangu mimi ni adha, msimamizi wa sheria. Ajali zinaweza zikaongezeka, lakini tunaangalia vile vile miundombinu kutokana na ongezeko la watu pamoja na vyombo vyenyewe. Kwa miundombinu, tukichukulia mfano wa mkoa wetu, barabara zetu nyingi nyembamba, haziwezi kuaccommodate wingi wa watu pamoja na magari. Kwa hiyo katika vipimo vyote utakuta kwamba adha ya usafiri ipo. Sasa labda twende kwenye swala lako.
Naam. Hiyo inaweza ikahalalisha uvunjifu wa baadhi ya sheria.
Hapana, haisababishi uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, lakini inachangia uvunjifu. Kwa mfano, mpaka saa 2:30 3 abiria bado wapo kutokana na ile ongezeko, ama wanafunzi au wafanyabiashara, na wanahitaji kutoka mjini kati kwenda maeneo ya mbali, lakini miundombinu ya kule si rafiki. Lakini sisi wasimamizi wa sheria tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba abiria hawa wanapelekwa kule. Dereva tajiri anaangalia wakati huu wa kupumzika, niende kule, miundombinu si rafiki. Mimi wajibu wangu kumlazimisha aende kwa vyovyote vile, yeye anaangalia maslahi yake. Sasa ni swala la pande zote mbili. Lakini je, mwenye mali yake ambayo anahisi akienda kule itaharibika kutokana na mazingira ya kule, ingawa ndugu zetu wa SUMATRA baada ya kupata maombi au kwa muono wao wameona kwamba wapeleke ruti kule kutokana na wingi wa watu, wao wana wajibu wa kufanya hivyo. Lakini huku upande wetu sisi ambao tuna wajibu wa kusimamia kuona kwamba sheria za nchi zinatekelezwa, tunawalazimisha dereva. Kwa hiyo kile kitendo cha kulazimishana ni adha. Lakini yule mwananchi ambaye unamwacha pale saa 3 saa 4 kawahudumia watu wengine mjini, anataka kurudi kule, hakuna uwezekano, ni adha kwake. Kwa hiyo katika utakavyoiweka kwamba ongezeko la watu ni adha ya usafiri.
Na bila shaka umekubaliana, japo na baadhi ya vitu ambavyo naamini kupitia leo unaweza ukatupa kama sehemu ya mwongozo. Nini hasa naweza nikafanya? Mfano SUMATRA anaamini katika taarifa, nawe pia unaamini katika taarifa, lakini namna gani tutawasilisha haya tutakuja tuangazie. Ruchungura hapo ni miongoni mwa watu ambao wametunga sheria muda mrefu, kwa maana umekaa kimya, lakini natamani nisikie nini mtazamo wako kulingana na hiki ambacho tunakiangazia.
Nashukuru sana wajumbe wenzangu pia na ndugu mtangazaji. Mimi niko tofauti kidogo, kwa sababu kwanza nasema ni kweli Ongezeko la watu linasababisha adha ya usafiri. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya miundo mbinu ni mibovu, moja. Pili, wasimamizi wa sheria pia nao wamelala kidogo. Kwa upande fulani nashukuru sana wanaosimamia sheria wanajituma sana. Kwa nini ninasema hivyo? Mimi nimesafiri sana mwaka mzima, natoka Mwanza na kwenda Bukoba. Unapotoka Mwanza kwenda Bukoba, nafikiri kila baada ya kilomita kadhaa unakutana na trafiki wako pale, sawa, wanasimamia sheria, isipokuwa Sumatra. Sumatra wamelala. Sumatra wanasubiri wafate ofisini. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ninatambua kabisa kuna sheria zimepangwa ndani ya basi kama alivyoongea mheshimiwa hapo. Ni marufuku mtu kufanya biashara ndani ya basi. Ni marufuku kuonyesha picha ambazo zinavuka maadili ya Kitanzania ndani ya basi. Ni marufuku kuhubiri ndani ya basi. Ni marufuku kuleta mambo ya siasa ndani ya basi. Anayesimamia nani? Si unaelewa? Kwa sababu trafiki ukifika sehemu lazima atakupiga mkono unasimama. Wanaingia ndani. Nasema hayo kwa sababu nimesimama ndani ya gari nikiangalia haya yote. Ataingia trafiki anauliza abiria amefunga mkanda, ambaye hajafunga mkanda. Kwa nini wewe conductor huyu abiria hajafunga mkanda? Anaisimamia sheria. Lakini sijawahi kufika kituo chochote nikakuta Sumatra wamesimama wanakagua. Wahubiri tumetembea nao sana. Unamshusha mtu anatukana. Wewe nini sijui vitu gani? Kwa hiyo mimi nasema adha ya usafiri ipo ndio, lakini inasababishwa na miundombinu. Pia mheshimiwa amezungumzia suala la unatoka mjini kati unakwenda pembeni ya mji. Sumatra ametoa kibali kwamba utatoka utakwenda sehemu fulani. Sumatra mpaka anatoa kibali anafahamu kule miundombinu ni mibovu, kwa nini anatoa kibali hicho? Na kweli abiria ni wengi. Sasa kwa nini kabla wasingerekebisha hayo, kisha baadaye ndo tukaendelea sana utaratibu kwamba hii gari inakomea sehemu fulani na inakwenda sehemu fulani? Lakini mimi nasema moja kwa moja ni kwamba tatizo kubwa la adha ya usafiri si ongezeko la watu. Tatizo kubwa la adha ya usafiri ni wasimamizi, kwa maana ya kwamba upande wa wasafirishaji, wasimamizi wa wasafirishaji, kwa maana ya kwamba kuna viongozi wa hizi haisi, kuna Sumatra wenyewe hawasimami, isipokuwa mara nyingi utakuta traffic wanaosimamia sheria ndio wapo, Sumatra hawapo. Kwa mimi nasema usimamizi wa sheria ndio haupo, miundombinu haupo kabisa.
Kile ambacho mtazamaji mshiriki anakisema ni kulingana na namna anavyokitazama, lakini kama haitoshi, kwa kuwa tuna mamlaka, basi tutapata usahihi. Je, ni kweli anavuta kwake au nani ambaye yawezekana akaelewa ndivyo sivyo? Ni kuahidi kwamba utakwenda kupata ufafanuzi siku ya leo. Yusufu, umekaa kimya pia, lakini nikiamini kwamba umefuatilia mjadala vya kutosha, natamani nawe nikusikie. Ni kweli imekuwa na adha kwa upande wenu wasafirishaji na wamiliki wa vyombo vya usafiri?
Nakushukuru sana mtangazaji. Kwanza namshukuru Mungu kukutana na nyinyi hapa leo tuweze kuzungumza na tupanue wigo wa usafirishaji hasa katika mkoa wetu wa Mwanza na nje ya Mwanza. Mimi nadhani Bwana Sumatra ameulizwa swali zuri kwamba uwaga mnafanyaje kuweza kutengeneza miundombinu ya usafirishaji. Akasema kwamba tunashirikiana na taasisi za serikali ili kuweza kupanua wigo wa usafirishaji katika maeneo husika. Ni makosa traffic, na hasa kwa uongozi wa Bwana Mkadamu lazima tu appreciate kwamba ni very strong na yuko strict, kwa maana ukitoka hapa uende hapo nani Sinai unakutana na traffic, ukienda Buzuruga unakutana na traffic, ukitoka maeneo ya main road ukiingia pale Nundu au pale Nyasaka unakutana traffic, wako very careful kusimamia usalama. Lakini Sumatra hawahusishi direct wahusika kwa sababu zifuatazo. Huwezi ukafanya shughuli peke yako ya usafirishaji kama alivyosema kwamba tunafanya sisi. Huwezi. Kwa maana wamiliki ndio wamiliki wa hayo magari. Ukiwacha pembeni ukaenda kufanya kazi peke yako, mtakuwa against katika hoja zote za utengenezaji wa miundombinu, usafirishaji katika sehemu husika. Kwa sababu gani? Sumatra ukifanya research hawafiki hata watano katika mkoa wa Mwanza. Nikiwahesabu wako 1, 2, 3, 4, 4, wako wanne. Hawawezi wakakizi mahitaji ya kuwakipu bize wasafirishaji na kuwaambia kwamba wafuate sheria kwa sababu zifuatazo. Gari ambazo tunamiliki sasa hivi ni 3660 zinazo move ndani ya jiji la Mwanza na nje ya Mwanza. Kwa hesabu yangu mimi, kwa maana mimi na hesabu kamili ya hayo magari, na gari zingine ambazo zinakuja kesho na kesho kutwa zinaongezeka. Unaona bana, hawawezi wakakizi mahitaji ya kuwadhibiti hawa wanaovunja sheria. Sijaona ofisi ya Sumatra saa 2 usiku wako nje ya ofisi, kwamba wako labda Kisesa kule saa 3 wanaangalia hawa abiria wanakwendaje. Sijaona tangu mimi Sumatra ianzishwe. Na mimi kama miliki waga naenda kwenye point ya mwisho kama Kisesa, Nyashishi, airport kuangalia watu wanakwendaje, askari wapo, unakutana trafiki. Na mimi bahati nzuri sana ni rafiki wa trafiki, na washauri kwamba msikamate sasa hivi, ni wakati sasa hivi wa kufaulisha watu waende. Ukikamata ukawashusha watu, hawa watu watakosa usafiri. Wananielewa. Bahati nzuri labda utawala tu ndio umebadilisha sekta hiyo ya usafirishaji. Lakini mimi namuomba tu mdogo wangu Pateri labda aongeze nguvu fulani ambayo haitawezekana ya Kisumatra. Kama ni wanne gari 3660 huwezi kukizi. Na hawa watu wanatoka saa 10:30 mpaka saa 11 wanaenda nyumbani kupumzika. Kwa hiyo sijui kama watalingana na population ya watu wa Mwanza. Halafu kuhusu kutengeneza miundombinu, tuna TARURA. TARURA katika wilaya ya Nyamagana wako vizuri sana, lazima tukubaliane. Lakini wilaya zingine Ilemela na Misungwi hawako vizuri. Kwa hiyo gari zetu sisi kama wamiliki ndio greda ambazo zinatengeneza barabara. Wewe unapewa leseni tunaenda mahala fulani. Kwa hiyo unatengeneza barabara wewe mwenye ikate main river, si ikate nini, hajui huyu mtu wa Sumatra au traffic. Wao unasema pelekeni abiria. Halafu sisi masaa tunayoanza kufanya kazi kwa mji kama huu wa Mwanza, mji wa Mwanza haujawa kama Dar es Salaam. Ni mdogo. Population ya customer ni wadogo. Ukubali uache. Kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 4:30 watu wote wameishia mjini wote. Kwa hiyo gari zinatembea zingine tupu. Hasa gari kubwa ambazo sasa hivi tumeomba zije mjini. Zinatembea tupu na watu wanapata hasara sana hao wanatembeza magari makubwa. Kwa maana huwezi kukizi mahitaji ya hesabu ya tajiri, posho za madereva, halafu bado tenki linakudai. Kwa hiyo gari ikitembea mchana kuanzia saa 7, saa 4:30 mpaka saa 10 ndio watu wanaanza kurudi majumbani. Ndio unaanza kufanya biashara mpaka saa 4. Jana mimi nilikuwa Kisesa. Zilikuwa zinakuja Mkombozi zimejaa sana, zina excess. Unaona? Kiasi kwamba nika appreciate kwamba kuanzia saa 10 mpaka saa 4 usiku mpaka saa 5 watu bado wanarudi. Lakini umwangalie sasa huyu mfanyakazi ameamka saa 11 anaenda kuwasha kwenye point ya kwanza kwenda kwanza ruti ya kwanza, labda anaanzia Kisesa, anaanza saa 12 umpeleke mpaka saa 4 usiku anafanya kazi, anachoka. Ana haki ya kusema kwamba mimi muda. Alafu hakuna sheria inayotubana sisi hata kwa upande wa traffic. Katika Traffic Act makosa 40 hakuna sehemu ambayo inanilazimisha mimi nifanye masaa mengi. Na upande wa Sumatra hakuna condition kwenye leseni inanilazimisha nianze saa 2, saa 12 hadi saa 5. Haipo. Kwa hiyo huwezi kuniarrest. Ukiniarrest unaniarrest kimabavu. Kwa hiyo mimi nina haki ya kusema kama businessman kwamba sasa hivi nimetosha kufanya biashara.
Kwa maana kuna watu wengine wanakaa mjini mpaka saa 5 wanakunywa pombe, na hao ni wasubiri eti mpaka waishe watu mjini. Sio logic.
Na hakika umeeleza vitu ambavyo bado nahitaji ufafanuzi. Inawezekana pia umechokoza hasa katika mamlaka ile ya usimamizi na udhibiti wa vyombo vya usafiri majini na nchi kavu. Bila shaka tutarejea hapo tukihitaji baadhi ya majawabu ambayo wajumbe wamejaribu kuyagusa. Je, ni kweli idadi ya ufinyu katika idadi yenu inaweza ikahalalisha haya yanayoendelea au kuna mbadala mmeweza kufanya? Mtazamaji Mahaasin TV, bado tungali pamoja katika kipindi cha Mtazamo Huru. Mada tunaangazia, je, ongezeko la watu ni adha katika usafiri? Basi twende pumziko fupi, nitakaporejea tutaendelea na wajumbe wangu hapa. Mimi ni Hilal Magege, salia nami.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma. Kusoma wajitahidi.
Elimika na Mahaasin TV.
فيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Waza Sema Sikika ndio kauli mbiu mama ya Mtazamo Huru na kipindi ambacho kinaleta pamoja wale ambao ni wenye mamlaka, lakini kama haitoshi wapo wanaowakilisha makundi mengineyo. Mada mezani leo tunaangazia swala zima la ongezeko la watu. Je, ni adha katika swala la usafiri? Sumatra, mmenyoshewa kidole katika masala hayo ambayo baadhi ya wajumbe wameainisha. Je, hili unajichomoa vipi?
Asante, na nishukuru pia wajumbe waliochangia mawazo yao na wanavyoona jinsi tunavyotenda inaweza ikatufanya sisi tuweze kuimarika zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini yameongelewa mengi. Nianze na la mwenzangu hapo Chongera. Amezungumzia kwamba kuna swala la miundombinu. Kimsingi sisi hatuhusiki na miundombinu. Kwa hiyo ile hali ya ubaya wa miundombinu tuna mamlaka zingine zinahusika kama alivyosema pia mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji hapa. Kwa sasa na sisi unakuta kwamba tunafuata hivyo huo uhitaji wa watu, lakini pia ndio hiyo tunahusisha sasa watu ambao wanahusika katika kurekebisha miundombinu ile ili paweze kufikika sehemu ambayo tumeona kuna uhitaji wa huduma tunayesimamia. Lakini kwenye usimamizi wa sheria ni kweli mtu kwa jinsi hata alivyochangia naye mwenyekiti hapa, tukiri na nikiri kwamba tuna uhaba wa watendaji katika mikoa, sio Mwanza tu, mikoa mingi. Kwa hiyo tuna shida hiyo, na hilo ni swala ambalo lipo katika mikakati ya ofisi yetu ya makao makuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata staff ambao kidogo wanakidhi uhitaji wa uwepo katika eneo husika. La kusema kwamba Sumatra wamelala si kweli. Kama sasa utakuwa na idea hiyo kwamba wako wangapi katika mkoa, inabidi hata uwasifu kwamba wanachokifanya kwa idadi yao wanajitahidi sana. Kwa hiyo hawajalala, wanafanya kazi. Swala ambalo lingine umelitaja ni hilo kwamba utapita kituo usionane nao, lakini ukweli ni kwamba wana ratiba pia za kufanya kaguzi katika maeneo fulani. Kwa inawezekana katika safari zako zote hujakutana nao, lakini si kwamba hawawezi kuwepo katika njia husika. Lazima kuna kipindi wanapanga ratiba kwa ajili ya kufanya ukaguzi katika njia fulani.
Una swali au pengine unaongeza katika hoja?
Nina swali kutokana na maelezo yake. Nitarudi nyuma kidogo kuhusiana na swala la miundombinu. Nimezungumzia swala la miundombinu baada ya wewe kusema huwa mnakaa pamoja na vyombo vya serikali husika, kwa maana ya kwamba TARURA na wengine wote, mpaka unafika hatua mnatoa njia kwamba itakwenda sehemu fulani. Sasa nasikitika mimi kusikia kwamba wewe unasema Swala la miundombinu haliwahusu. Inakuwaje wakati wewe umesema mko pamoja, mnapanga pamoja, alafu leo kwenye miundombinu wewe unaondoka? Ndiyo maana yangu.
Ufafanuzi kidogo kwamba
Asante. Nafikiri ni jinsi tu labda nilivyoieleza kwamba manake utengenezaji wa barabara ambao ndio nazungumzia miundombinu ile, kwamba kunakuwa na taasisi ambayo inahusika, na tulisema tunashirikiana wote katika kuwezesha kupeleka huduma sehemu fulani. Nimesema taasisi hizo tunahusisha ili tuambie kwamba watengeneze miundombinu ili wale wananchi walioko sehemu fulani wafikiwe na waweze kufika sehemu ambayo tumeona panahitaji hivyo. Niliposema kwamba hatuhusiki, maana yake kutengeneza kwamba hatuhusiki, lakini yote ni serikali. Maana yake mimi nachukua hilo kwamba lazima nizungumze na mdau mwenzangu ambao ni sehemu ya serikali ili waweze kurekebisha miundombinu hiyo ambayo inahitajika ili watu waweze kupata huduma pale wanapohitaji.
naam,
Nilikuwa naelezea,
kuna swali?
Hapana. Nitaka niongeze kuchangia tu.
Pengine kabla hapo sehemu yako ya hitimisho ndio kabla ya kumruhusu.
labda nimalizie nimalizie ya kwangu kwamba katika hilo nilikuwa naelezea swala la kutowakuta SUMATRA katika vituo kama unavyowakuta jeshi la polisi. Ule uchache unachangia, lakini pia tunatambua kwamba jeshi la polisi pamoja na kuwa na sheria ya usalama barabarani wanaosimamia, wanasimamia pia na sheria zingine zozote. Trafiki akimwona mtu anaiba atamkamata, hata kama sio sheria yake anaisimamia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tunaamini pia kwamba ushirikiano wetu na wao, kwa maana ukiwakuta wao, maanake wana uwezo pia wa kutusaidia usimamizi wa zile sheria ambazo tunasimamia sisi, kwa sababu wote ni sehemu moja ya utekelezaji wa yote.
Naam.
Asante mwenyekiti, mimi bado naendelea kusisitiza ongezeko la watu sio sababu ya adha ya usafiri. Ongezeko la watu ni changamoto ya usafiri. Sasa changamoto ni lazima tuigeuze kuwa dawa.
Weka mic karibu.
Kwa mfano hapa kwetu kuna njia moja ya kutoka huku Kilimahewa, kwa maana ya huku maduka 9, inazunguruka mpaka Kapili Point. Hivi Kapili Point kuna watu wangapi? Na huku Uhuru Rufiji kuna watu wangapi? Sasa unachokigundua hapo, tatizo kubwa, hatuna wale intelligent bureau ya masuala ya usafiri. Hatuna wataalamu sahihi wa masuala ya usafiri. Huwezi kupeleka gari Kapili Point usiku wakati huku ndio kuna watu na huku hakuna gari. Kwa nini gari ile isipite hivi ikapita ikatokea Rufiji, ikateremka Rufiji, ikaenda ikatokea Spain, ikazunguka ikatokea Uhuru, ikaja hivi? Watu wa magari watapata mtu, kuna mtu atapanda gari hapa ashukia hapo, lakini gari inapelekwa Kapili Point makusudi mazima. Na ndio maana ukifanya tafiti utakuta kuna ugomvi kati ya trafiki na watu wa huku. Ikifika time fulani watu wa huku wanaona hakuna sababu ya kupeleka gari Kapili Point, anaponda mafuta, anaamua kukatia hapo pale wanaita samaki ili ateremke. Sasa ule mtego umewekwa kule ni kukosa watu wenye kutafakari sana. Kwa hiyo hapa tatizo ni kukosa watu wenye nyanja ya usafiri wenye kutafakari sana, ili kama ongezeko hivi, unataka watu waende wapi? Wasije Mwanza, wasiende Dar es Salaam, wasiende Mbeya. Watu wanatoka miji midogo wanakimbilia miji mikubwa. Sasa ni lazima serikali kuna hizi mamlaka kama hivi, wao watu wenye akili wawekwe, waongezee watu wenye akili ili hizi changamoto wazitatue. Tatizo sio ongezeko, tatizo ni wataalamu.
Naam,
Kwa mfano namalizia mwenyekiti. Kwa mfano hali unaona Dar es Salaam mpaka wakaamua kufanya treni itembee.
bila shaka.
Kwa nini? Watu wanaongezeka. Wakaamua sasa mabasi yatoshi, tuweke na nini? Na treni. Sasa hapa unaweza kusema ongezeko, watu wasije. Haiwezekani mwenyekiti, watu lazima waje mjini. Mjini ndio kuna maisha. Kwa hiyo watu wakija, hao wataalamu watafakari, tutafanyaje? Hizi njia tutazipasuaje? Watu, nitakupa mfano mwingine basi, ni samahani mwenyekiti. Kuna mgogoro mkubwa kati ya polisi na wananchi usiku. Polisi wanatukanwa. Polisi wanatukanwa hapo kwenye kituo hapo Nyerere Road. Kuna watu mtu hawezi kutoka usiku gizani aende kule sokoni kule gizani. Anakaa pale Nyerere Road, gari ikija anataka isimame apande. Polisi wanasema haiwezekani, sio kituo. Na wananchi wanasema tuwezi kwenda kule, twende kule gizani tukakabwe. Kumbe sasa ni sala la SUMATRA waseme, je, kutakuwa na kituo cha dharura usiku? Hizi barabara zetu zilikuwa ni single. Ongezeko la watu na magari, serikali iliamua kuzichorea michoro ikawa inaenda kuanzia saa 9 mpaka time fulani kutakuwa na njia mbili za kwenda hivi. Kuanzia asubuhi kutakuwa na njia mbili za kwenda hivi. Sasa ni lazima tuwe na watu wenye akili. Hapa kiweko kituo cha dharura kuanzia saa 3 usiku, saa 4. Tupandie hapa, sio lazima tuchomeke kule kwenye wakabaji.
Bila shaka kuna concern pia hapa RTO anaweza akatufafanulia. Karibu.
Mimi nafurahi na mtazamo wa ndugu yangu hapa na nimemfahamu yale ambayo anayaona na ndio yanopaswa yaonekane, lakini sina jeshi la polisi peke yetu wala sina SUMATRA peke yao, lakini liwe la ujumuiko wa taasisi zote, idara zote na mamlaka zote. Mimi nilivyosema kwamba ongezeko la watu ni sababu ya adha ya usafiri, na iangalia hali tuliyokuwa nayo, sio hali ambayo tungepaswa tuwe. Sijui umenifahamu. Hali tuliyokuwa nayo sasa ndivyo ilivyo, sio kwamba ambavyo tungepaswa tuwe. Mimi akili yangu nilipofika Mwanza nikasema kwamba Mwanza pana utitiri wa vidaladala, vidaladala ambavyo havitoshelezi kutoa huduma kwa wananchi wa Mwanza. Wingi wao unaleta adha barabarani, kugongana gongana kila wakati, lakini pia bado abiria wanakuwepo. Tufanye utaratibu wa kuleta mabasi makubwa, mabasi ya saizi ya kati, ili tuwe nayo kidogo, barabara itumike kwa heshima na busara, lakini hakuna zogo. Daladala zianze kutoka mwisho wa zitakazopangiwa gari kubwa, zenyewe daladala ziende maeneo ya mbali. Lakini sasa wasafirishaji wanasema si tumekopa, hatujalipa benki, ukituondoa mjini mzee unatupeleka huko porini, tutaenda kufanya kazi wapi? Kwa hiyo mtazamo wako unakubaliana nawe, lakini si mtazamo wa kutatuliwa na polisi, si mtazamo wa kutatuliwa na SUMATRA peke yake, ni mtazamo wa mamlaka zote zione hivyo. Katika kutembea tembea kwetu tumeona kuna baadhi ya maeneo kwamba huwezi ukapeleka watu kwenda kujijengea kabla hujapeleka huduma za kijamii. Lazima barabara iweko kule, lazima umeme uweko kule. Lakini je, SUMATRA ndiye anayepanga hayo? Ndiye anawezesha hayo? Kwa hiyo SUMATRA kumlaumu hivyo haiwezekani, lakini haja ya usafiri kule ipo na lazima watu wale wapate huduma, wafike mjini. Na mimi kama msimamizi ambaye SUMATRA kapanga ruti ya kutoka hapa mpaka kwenda eneo fulani ni shilingi fulani, sheria za SUMATRA na wajibu wa kusimamia ni sheria za nchi. Lakini dereva anasema kwa mazingira yale nikienda kwa shilingi hizi ambazo SUMATRA anasema mimi nakula hasara. Sasa hapa adha inakuja kwangu mimi msimamizi wa sheria, kwa sababu lazima tusuguane, tugombane, lakini pia mwananchi ambaye anakosa huduma ya usafiri pale anapotaka. Kwa hiyo ni swala ambalo mamlaka nyingi, pengine ndugu zangu wanahabari mfuatilie, nyinyi ni chachu ya mabadiliko ya maendeleo katika nchi, kwamba TARURA wanaonaje ruti zinapangwa, madereva wanalazimishwa waende, nauli imepangwa na SUMATRA ya kiasi fulani, dereva analazimisha hivi, lakini nyinyi mbona mnazubaa au mnachelewa kupeleka huduma ya usafiri kule? Huo mtazamo utanuke zaidi, uende katika taasisi nyingine. Sisi wajibu wetu kuhakikisha wedha unapenda hupendi mwananchi apelekwe, wedha unapenda hupendi nauli iwe hii. Masuala mengine ni ubinadamu tu kuyaangalia, lakini lazima yafanyike kwa mujibu wa sheria.
Kwa baadhi ya maeneo ambayo yameonekana yana kero, labda pengine kwa faida, kwa nini inaonekana hivyo? Mfano hii njia ya Capri Point kwa mazingira ya jioni na wakati kama huo, ili unalisemeaje kama?
Capri Point adha aliyosema huyu ni kwamba tunawalazimisha madereva waende hali ya kuwa hakuna abiria, kama nimemfahamu. Mimi sijaipata changamoto hiyo. Changamoto ambayo naipata kila siku kila wakati ni barabara ambayo jana na juzi tumekalia kikao kutoka pa mjini kati miti mirefu anaita kuelekea wapi kule Mahina. Hiyo ndio na malalamiko ya madereva mpaka jana usiku nikamwambia askari, wewe chukua namba za magari kama hawataki, una sababu ya kuingiana nao mwilini, chukua namba za magari niletee, kesho naenda kwa SUMATRA na wakatishia huduma ya usafiri, huduma ya kutoa usafiri. Hatuna sababu ya kulazimishana. Wao wamekubali kutoa huduma ya usafiri, maana yake wapeleke wananchi. Wananchi wapo wengi, huwezi ukakatalia kwamba mpaka utoe 5,000. Yaani sisi tuwe sehemu ya kulazimisha mwananchi atoe nauli ya zaidi. Nauli ya SUMATRA ni shilingi 400, wao wanataka 500. Sasa mwananchi anasema hapana, mimi natambua, mimi inawezekana nikaona kweli kumbe hapa panafaa 500, lakini msimamo wa kisheria ukoje? Tunajadili, lakini anasema vigezo havijafikwa, na kama havijafikwa hatuwezi tukalazimisha. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunatumia.
Bila shaka mwenyekiti naye ana neno hapo, lakini tutakusikia punde baada ya shekhe kuzungumza hapa. Tafadhali kidogo hapo, kulingana na nafasi ya shekhe hapa zungumza. Umefuatilia vyema mjadala, bado kuna sehemu ambayo tunapaswa turekebishe ili kupata ule utatu au ule ushirikiano katika mamlaka hizi ambazo tumezialika leo. Karibu.
Siku zote ninaamini kuwa hakuna jambo ambalo watu wakikaa watashindwa kulitekeleza. Nadhani kuna haja tu ya SUMATRA kukaa na wenzao jeshi letu la polisi, lakini na kuwaalika kama wanaohusika sehemu ambayo miundombinu ina shida, kukaa wakazungumza. Mimi imani yangu hiyo ni kubwa sana, kuwa viongozi wetu ambao wako kwenye mamlaka wana haja kuwa kila changamoto inapotokea wakae tufanye nini. Hilo ndio suluhisho, kwa sababu kama ni lawama ambazo zitakuja zililaumu jeshi la polisi, kaka yangu hapo, au SUMATRA, hawa wakishaliona hili jambo ni la kwetu, tunashare, wanakaa wanajadili, kwa sababu lengo la serikali ni kumtumikia mwananchi. Sehemu yote mwananchi akilalamika lazima serikali ingie, kwa sababu serikali imechaguliwa na mwananchi na mwananchi anataka apate huduma. Sasa kwa mfano, kuna watu wanataka shilingi 500 badala ya 400. Waitwe waambiwe tu katika sura nzuri, kama nilivyosema kaka yangu hapo, waitwe waambiwe tu, bwana, hapa tumeweka 400. Wewe ukiona huwezi kwenda kule, si basi tuambie, mimi naona kwa 400 ni lipi? Lakini sio unasema mimi nakwenda kisha natoza 500. Sio utaratibu, sio utaratibu, kwa sababu tunamtaka mwananchi aweze kupata huduma, nafsi yake ikiwa ni nyeupe, nafsi yake ikiwa ina furaha. Hilo ndio kubwa. Na ndio masehemu yote ukiona kuna contradiction, kupigana, kuzungumza kimawazo, ni kwa sababu hiyo, kwa sababu serikali imepanga mathalan nauli ni shilingi 500. Wewe ukasema sasa mimi nakwenda ni 500, unakwenda kuweka 600. Kama ni 400 400. Sasa unaona haikulipi, rudi kule, jamani, mimi hapa hainilipi, mnaonaje nikaacha rutini nikachukua nyingine? Mimi nadhani hapa kutakuwa kuna mvutano wa aina yoyote. Kwa sababu mwananchi anaposema shilingi 100, sio 100 hiyo. Ukishaenda trip 5 umepata 100 mara 50, kutoka 100 mara 100 ni hela. Kwa mimi nasema vyombo kama hivi ni vizuri sana wakawa wanakutana. Ikitoka changamoto wanakutana, wanatazama tufanye nini, ili mradi mwananchi wetu aweze kupata huduma yake akiwa na moyo wako mweupe, badala ya kwamba mbona tutafanyiwa hivi tena, kwa sababu mwisho wa siku lawama za wananchi huwa zinarudi kwenye nani? Serikali. Na wakati serikali imeshachagua watendaji ambao inaamini hawa wanaweza, sasa lazima wapange kukutana ili hii minong'ono na manunguniko yasiwepo.
Labda naomba niweke sawa hapa kidogo. Isije kaleka kwamba hatuna utaratibu wa kukutana. Kuna kamati ya usalama barabarani ya mkoa, TARURA wamo, SUMATRA wamo na wadau wengine wamo, TANROADS wamo na wengine wamo. Tunao utamaduni wa kukutana, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mara kwa mara adha zinapomfikia anawakutanisha wote anaona inafaa katika kutatua adha ile. Kinachogomba kwa mtazamo wangu, kama nilivyosema, kwa nchi za ulimwengu kama ya kwetu hii ambayo uchumi wake Mheshimiwa Rais anajitahidi kuweka vipaumbele vyake, huwezi ukatatua kero zote siku moja. Amejitahidi vya kutosha. Kwa hiyo masuala ya kutengeneza barabara yanakwenda na bajeti. Ongezeko la watu linakwenda zaidi ya uwezo wetu. Barabara zinatakiwa zifike mpaka mwisho, lakini tutambue kwamba kuna limit ya uwezeshwaji kwa kila eneo. Nafurahi tunapokuwa na ziara za viongozi, tunapowafikia wananchi kule na viongozi, tunajifunza mengi serikali yetu inachofanya. Kwa mfano, kila kijiji kimepata hela kwa ajili ya vituo vya afya. Sasa utaona kwamba kuna vipaumbele vinawekwa. Isije ikaonekana kwamba serikali haifanyi chochote katika kumhudumia wananchi. Kuna shule zinajengwa, huduma za maji. Hayo ni matatizo makubwa zaidi kuliko haya mengine. Lakini pia na imani na haya mengine yapo katika mpango mkakati wa serikali wa kuyatatua.
Bila shaka ni
Vikao vipo, tunakutana, lakini bajeti kuna vitu vimewekwa kipaumbele.
Mwenyekiti, naomba niulize swali. Swali hili
unaelekeza wapi?
nitalielekeza kwa wamiliki na SUMATRA. Hivi hata kuvaa kwa usafi kunataka kusimamiwe na SUMATRA au na nyinyi wamiliki? Kwa sababu watu ni wachafu bwana. Dereva suruali iko chini hapa, kondakta kafunga na kamba, Alafu wanataka traffic ndio. Hivi sasa SUMATRA unafanya nini? Unaposema nasimamia, maana yake unasimamia mpaka inafikia hatua mtu kavaa kanda mbili ni conductor, kavaa mashati matatu ni conductor. Sasa nyie wasimamizi, nyie wenye magari na nyie SUMATRA mnafanya nini? Kwa sababu lazima tuambieni black and white. Watu ni wachafu bwana. Kwa hiyo lazima hizi nazo ni adha kubwa. Unaingia ndani ya gari mpaka wewe mwenyewe unaogopa kwamba huyu nikimwambia kitu anaweza kanirukia, kwa sababu tayari ni hooligan, ni muhuni huyu. Hii ni hatari.
Na bila
Asante.
Naomba na mimi niongezee hapo hapo kwa swali la, yani lina A na B.
swali kwa muhtasari bila shaka. Karibu.
Lina A na B.
Hiyo B yake.
Hiyo ni A, B. Mwenyekiti, mimi napenda nikulalamikie tena kwa macho makali sana. Inatusumbua, inatutesa, inatuumiza. Pale mimi ninapotoka nyumbani najua ninakwenda wapi. Nikafika stendi pale kituo cha Hais, nikaanza kuvutwa shati. Wale watu wana kazi gani? Na ukiwakuta wala mtu akifanya utafikiri kwenye choo. Inatuumiza sana.
Nakushukuru sana.
Naam.
Sasa na hilo nalo liko kwa SUMATRA ama trafiki. Nimeliona siku moja trafiki anamvuta shati mtu mmoja, anambia toka hapa, sitaki nikuone. Yule mtu kimuona hastahili kuwa conductor, hastahili kuwa dereva, hastahili hata kuosha gari, kwa sababu hafanani hata na tairi ya gari.
Mimi labda nijibu hoja mbili za wajumbe watiifu tu, wana sura nzuri, ila msikasirike kwa maana naona mnaniandama sana.
Kuwa huru
Kwanza, nina mpango maalum kuhusu leo tu nimekamata watu watatu leo tu bila hata kumpigia meneja wa SUMATRA, maana najitosheleza mimi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nenda kwa usalama barabarani wilaya ya Nyamagana. Bongo RTO. Kwa hiyo pia ni msimamizi na msafirishaji. Siwezi nikaona, kwa maana gari inakuletea biashara kama duka ambalo liko kwenye road. Kwa hiyo sijawahi kumuona Muhindi hapa amechanganya manguo anawauzia wateja wake. Unaona bwana? Sisi hatuko very careful, hasa wamiliki. Na wamiliki ambao wako very careful wanaweza wakawa 6 7. Wa kwanza ni mimi. Mimi na uniform 6. Kamanda anajua. Dereva wangu lazima avae viatu ambavyo vimepigwa brush, anyoe vizuri, conductor vile vile. Na gari yangu iwe very smart, kila siku inaoshwa. Na nikiona tairi zimeanza kumaliza tu ile nani michirizi, napiga tairi zingine na wauzia wale ambao ni wazembe wa kununua tairi. Unaona? Mimi binafsi na nimeingia kwa wenyekiti sasa hivi ni mwaka wa 4. Mwaka huu wa 5 tunafanya uchaguzi. Lakini hakuna mtu mgumu kuelewa na kusimamia mali yake kama miliki. Mimi nasema wako very weak katika kusimamia mali zao. Unapomwajiri dereva unamkabidhi gari, wewe unajali hesabu tu. Nimesema sana. Inakuwaje wewe gari yako dereva hata makucha hakati? Unaona bana? Huo ni uchafu la kwanza. Pili, kuhusu hawa wapiga debe, nina mpango maalum tayari wameingia kwenye 18. Tumekamata katiba ya wapiga debe na wasimamizi wao wako kwenye vituo mbalimbali na wameweka uniform. Wamesajiliwa na halmashauri yetu, na nimepeleka malalamiko sana kwa mkadamu, na mkadamu mpaka mara nyingi sana tumetry kwenda kwa RPC. Bahati nzuri mkadamu ndio huyu hapa. Siwataki, kwa maana mimi natokea Nyasaka, nataka kwenda somewhere, natakiwa nijiongoze mimi mwenyewe. Halafu wale watu wote wamevuta bangi, ni wachafu kama ulivyosema, na appreciate kwamba na wala polisi hawawagusi, kwa maana sio kazi yao. Sisi wenyewe ndio tumewakaribisha. Sasa naomba nimalizie basi.
Samahani,
Bila shaka kidogo malizie alafu tutakuja.
kuna kingine kitasahaulika ndani ya hilo.
Utakuja tuulize. Utakuja. Malizia tafadhali.
Tumekamata ile katiba ambayo imesajiliwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Nyamagana. Kwa hiyo wale watu wanawajua na tayari TAKUKURU wanashughulikia, na nakala moja iko kwa RPC tumepeleka na tumempelekea mkuu wa mkoa. Kwa maana wale watu hawatambuliki hata kwa Mheshimiwa Rais. Waliotambuliwa ni hawa machinga, wamepewa vitambulisho. Lakini wapiga debe si wanagonga gari za watu, wanachukua hela kwa nguvu, na wanachukua hela kwa nguvu, ukikataa wanaweka msumari. Na tumepeleka watu wengi sana polisi, na tumeshirikiana na sana jeshi la polisi. Inakuwa vigumu polisi kuingia kwenye ile issue, inaonekana kwamba labda ni wapiga kura, kwa hiyo wanarudi reverse. Lakini mimi nawatambua kwamba ni wazururaji na wahalifu na wanawaibia sana wasafiri. Mimi nadhani kwamba Hilo tumeshalichukulia hatua tayari, na ikishindikana tunapeleka mahakamani. Ile katiba tunaifuatilia kwamba zile pesa ambazo wanakusanya kila siku ambazo hazipungui milioni 3 per day zinaenda na nani? Yule msajili wa kile chama alichosajili sasa hivi tumemsonda kidole kwamba anajua. Kwa hiyo mimi nafikiri kuhusu hilo tuachie utaratibu wa mahakama ule.
Kwa muhtasari, una lipi la kuongeza?
Naongeza pia, tumekuwa na kesi nyingi sana zinakwenda Sumatra kwa sababu yao wapiga debe. Kwa nini nasema hivi? Anakuja abiria anatoka anakotoka, akifika pale, akishuka anakutana na wapiga debe wanapitia begi. Wamekuwa wanalipa sana wamiliki wa vyombo vya usafiri. Na nyinyi, wewe kama mwenyekiti wa hiyo kamati sijui au wanani wa umiliki wa vyombo, mmeshalichukulia hatua gani? Mimi nishalipa mara tatu. Unaona? Swala linakwenda polisi, polisi mnakwenda Sumatra. Hela tunayolipa ni nyingi sana. Lakini nyinyi hamjakaa mkaliangalia. Kuna maovu mengi sana yako pale ambayo yamejificha na nyinyi mnayakumbatia.
Labda nijibu tu kwa kifupi tuendelee. Ni kwamba hili swala tumeshachukua, tumetake action siku nyingi, lakini vyombo vya dola ambavyo vinasimamia usalama wa raia na mali zake wamedelay. Mara PC watatu waliopita nimewaona sana, lakini nikagundua wanaogopa kuwagusa wale kwamba ni wapiga kura aidha wa mbunge aidha diwani. Sitaki kumsema Mheshimiwa Rais kwa maana yeye hayupo kwenye mikoa huko. Unaona bana? Na wakuu na wengine wabunge wanawatetea kwamba ni watu wao. Sasa mimi nataka aje mbunge atoe ushahidi kwamba hao watu wapo kwenye vituo vya daladala kwa sababu zipi, au diwani. Mimi nafikiri kwa kuwa sasa hivi tunaenda kwenye utaratibu huo, mahakama itatafsiri sheria.
Bila shaka tusubiri hapo. Kamanda, pengine kabla ya kwenda Sumatra, kamanda ana kitu hapa.
Mimi nilichokuwa nacho ni juu ya adha ya uchafu wa makonda na madereva ambao ndugu yangu kuzungumza. Ni swala ambalo nililivalia njuga kwamba wabadilike madereva na konda wa Mwanza. Lakini kuna msemo mmoja haupendezi, unasema sawa sana kumpigia mbuzi gitaa. Tunachukua hatua, tunawashtaki mpaka hufikia kutaka kugoma ukiwashtaki, na kila mmoja wanatumia wenye viti wao. Kuna mwenyekiti yule mjalifu na kuna dede, na wao wepesi sana, afadhali mjalifu, lakini dede mara anataka kuanzisha mgomo mara kadhaa wa kadhaa. Na wauliza, adhabu yetu sisi ni shilingi 30,000 ambayo afadhali kidogo, lakini ya Sumatra ni laki ngapi? Laki moja kwa uniform la kutokuwa nadhifu lakini na wauliza, 100,000 unaweza kwenda kulipa kule, unashonesha uniform hizi ngapi? Pea tatu. Sasa sijui kwa nini hawataki kubadilika wakavaa nguo nadhifu. Na kuna wakati walisema wanataka waheshimiwe waonekane kama afisa mwingine, lakini utaonekanaje afisa wewe umevaa makoti matatu, suruali haina zipu, umefunga kamba ya kawaida, halafu unataka kujifananisha na afisa mwingine? Wazo lako ambalo umeleta hapa, mimi nafikiria ujumbe bodaboda nani daladala na konda hawezi kuupata madereva. Labda ndugu zetu Mahaasin wakubali siku moja uchokozi kama huu tukaufanya katika stendi zao. Tukae pale tuzungumze, wasikie, na television zinawaonyesha wazi uvaaji wenyewe ndio huu. Sisi tutachukua hatua kutokana na mazingira yaliyopo, lakini pia ile wakiumbuliwa, nafikiria na mifano hayo wanaweza wakabadilika. Huo mtazamo wangu. Lakini pia huko mbele tunautaka kwenda kuwa na kongamano la usalama barabarani. Ningependa sana nikaja nikawaalika, kwa sababu litakuwa na ujumuisho wa wadau mbalimbali wa barabara. Tunaweza tukafanya katika viwanja vya furahisha. Tutakuja kulijadili hili na mengine. Viongozi wa dini, Waislamu, wa Kristo tutawaalika, kwa sababu tumekuwa na mahusiano mazuri hata kuwapa elimu ya usalama barabarani. Lakini hili la wapiga debe, amekuja mara nyingi kuja kunilalamikia. Mpiga debe kasajiliwa. Kwa mimi msimamizi wa sheria anasema kasajiliwa kihalali na mapato yamekwenda serikalini. Kama hujanambia tabu anayoifanya, uhalifu aliofanya, mimi na mamlaka gani ya kwenda kumkamata mtu ambaye kasajiliwa kihalali? Lakini pale wanapofanya uhalifu tukausoma, mimi nimeshawakamata, na siwakamati mimi kama traffic officer, namuita OCCID na mkabidhi, na wameshakamatwa, walishachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo pengine njia anayotaka kuitumia ya kimahakama, mahakama inaweza kasaidia.
Wapiga debe Tanzania nzima wanasumbua, wanakera watu na wanajihusisha na uhalifu wengine. Lakini kwa nini tunawasajili? Sasa hao wenzetu kama wako serious kuingiliwa taasisi yao ya usafirishaji, basi wapeleke kesi yao mahakamani. Kwa nini mnawasajili watu ambao wana sifa za kihalifu? Hilo pengine litatusaidia nasi, lakini vinginevyo mimi siwezi kwenda kupambana na mtu ambaye yupo anatambulika kisheria na kabisa kabisa.
Kamanda, umejieleza vyema. Sumatra, una lipi hapo la kutueleza? Muda nao si rafiki, japo na nitarudi huku kuangalia ile mikakati walau kwa muhtasari.
Asante, naona yanakuwa mengi kwa hata nyakati nyingine kama mnaweza mkaandaa vipindi kama hivi ili tuweze, unajua tunapata mengi ambayo pengine ni watu hawa wanaowakilisha jamii, manake kuna kitu ambacho tunahitaji kutoa kwao ili hata waelewe, sababu kuna mengine ni maelezo tu, mtu anaelewa kwamba kumbe kweli hawa watu wamefanya jambo zuri.
Ndio.
Labda nianze la, kuna baadhi ya vituo ambavyo si rafiki, si salama. Hatuwezi tukasema turuhusu watu wapakie kwenye vituo vile ambao tunaona kabisa si rafiki na si salama. Amesema mjumbe hapo kwamba kwa nini pale wasiruhusu tu muda fulani wapande abiria au washuke. Manake kama eneo si salama hauwezi ukaruhusu, kwa sababu hakuna bargaining ya usalama wa yule abiria au chombo kile na tunachotaka kukifanya. Lakini yeye anaweza kaona kwamba hawa watu hawajafikiria, lakini kumbe wameenda extend nyingine zaidi. Kwa mfano gari zinazopita Capri Point, katika changamoto ambayo pia inasababishwa na ongezeko la watu ni msongamano wa vitu, na sisi tunazungumzia msongamano wa magari. Lazima tuwaze zaidi kwamba tunapunguzaje msongamano eneo la katikati ambao ndiko watu wengi wanaingia pale. Tunaposema kwamba magari yazunguke Capri Point, idea sio kubeba tu abiria walioko Capri Point, lakini wapite kule ili kuruhusu mwanya huu wa katikati wengine wapite wenye magari binafsi ambao hatuwezi kuwa regulate. Kwa hiyo inakuwa na logic nyingi, sio kwamba hawajafikiria zaidi kusema kwamba hata kama umejaza abiria, pitia Capri Point, tokea kwenye roundabout nyingine, endelea na safari yako. Lakini lengo ni hilo kwamba tuna mambo mengi ambayo tunayaangalia ili uweze kuarrange.
Katika hili.
Ndio maana nimemwambia kwamba baada ya kuzungumza Kapiliponi nikatoa mbadala. Mbadala wa Mwanza ni upite Rufiji. Rufiji ina watu mpaka saa 7 za usiku, uzungukie utokee Uhuru. Ukiteremka Uhuru unapita hapa tena, unaingia hapo, unazunguka, unakwenda Kapili Point watu 6.
Labda nilijibu hilo. Nashukuru sana wajumbe. Na tulikuwa na ramani nzuri sana ambayo tulianzisha. Na msimsonge sana ukijana, bado mgeni Mwanza. Mwenyeji wetu ambaye alikuwa tulipita naye, nafikiri tulitembea mkoa mzima, nani jiji lote la Mwanza, na bwana Mkadamu alihamishwa. Anajua vizuri story zote za barabara zote. Kuna barabara ambayo tulianzisha kutokea Bwiru kupita pale idara ya maji kuja CRDB kuja Sekotule, tunatokea pale Machemba, tunaingia Uhuru, tunakuja hapo dampo, inakwenda mpaka pale wapi hapo kwa Zuberi. Kwa Zuberi. Ikifika kwa Zuberi pale Mission Street inapanda moja kwa moja mpaka miti mirefu, gari inaenda. Zile costa za kutoka Usagara. Lakini miundombinu ya barabara likaanzishwa lile barabara kutengenezwa, na tayari gari zilikuwa zina move. Kwa hiyo sisi tuna focus nzuri sana kushirikiana na Sumatra. Na Sumatra asituache, kwa maana sisi ndio wasafirishaji. Katika kusafirisha lazima upate profit. Huwezi kusafirisha gari tu iko tupu eti unakizi mahitaji ya leseni. Hapana. Tunataka tufanye biashara na uongeze gari nyingine na nyingine. Halafu na muunga mkono Mkadamu kwamba sisi tunahitaji kuleta magari makubwa, na wengine tumeshaanza kuleta magari makubwa, lakini magari haya yana ruti barabara moja tayari yamejaa. Kama kutoka Kisesa kwenda nani pale nani hapo Usagara, na zingine hazipiti pale nani pale wapi stendi mpya ile Nyashishi hazipiti. Ni adha, kwa maana barabara moja linataka kushindiliwa gari 100 bila kuwa na focus kwamba hizi gari zitapita kweli kwenda. Sasa hivi kuna Costa 72. Bwana mkubwa nafikiri hajui, yeye anatoa leseni. Mimi kila gari ikiingia naingiza kwenye diary. Kwa hiyo ukiniuliza hata saa 8 usiku natoa namba sahihi kabisa. Sasa hizo gari nyingi ziko Busweru, Miti Mirefu, Kisesa, Usagara.
Kwa nukta hiyo, na pengine nafikiri lile swali la msingi umeweza kulijibia kwa mukhtasari kulingana pia na wasa. Hebu tumpe fursa Sumatra amalizie hapo baadhi ya pointi muhimu, alafu ikisha tutakuja pia kwa kamanda hapa. Niombe hiyo ruhusa.
Kuhusu kuishia pale nani?
Hiyo tuachane nayo kulingana na muktadha wetu, lakini tuje hapa kwa Sumatra, kuna baadhi ambayo yametolewa, yawezekana pia ukatupa mbadala. Nini hasa mnaweza mwananchi akakifanya ili kuepuka adha hasa kwa mkoa wetu wa Mwanza katika yale ambayo umewasilishiwa na bado mnaendelea kuyapokea?
Asante, lakini nilikuwa naendelea na baadhi ya ufafanuzi katika yaliyoulizwa, na amenisaidia mwenyekiti kwamba plani iko nzuri na tunahusisha wadau katika kupanga mipangilio hii. Kwa hata idea anazozitoa mjumbe hapa manake ni za muhimu kwetu. Nilikuwa tunajaribu kurespondi kwamba si kwamba waliopitisha kule hawajafikiria, lakini tunawahusisha wote, na kama alivyosema pia Afande Mkadamu hapa kwamba tulikuwa na kamati mwaka jana ambayo iliratibu zoezi lote la kufanya planning ya ruti katika jiji la Mwanza na maeneo mengine. Ilihusisha taasisi zote, ilihusisha na wawakilishi wa wananchi, ilihusisha na wasafirishaji. Wakakaa chini kwa muda mrefu sana na wakaandaa mipango ambayo ndio sasa hivi utekelezaji wake unaendelea. Kwa ipo mingi ya namna hiyo.
Kuna baadhi ya haki za msingi ambazo naweza tukahitimisha nazo. Nini hasa haki zangu walau kwa muhtasari, ili hata malalamiko niyalete na yafanyiwe kazi kwa muktadha unaostahiki? Na haki zipi kwa muhtasari?
Sasa labda kwa sababu sisi tunaosimamia sekta hii, tunawasimamia watu wengi.
Kama abiria.
Manake tunampa haki yule anayetoa huduma ambao ni msafirishaji.
Sawa.
Tunampa haki yule ambao ni msafiri, mtumia huduma. Lakini pia tunawapa haki na wengine wanaozunguka huduma husika. Tukirudi kwenye swala la abiria sasa, yeye kwamba ana haki ya safari yake kufikia mwisho kama alivyopanga. Kwa hiyo akitoka kwenye pointi moja afike kwenye pointi ya mwisho ambayo yeye anataka kufikishwa pale, ili mradi kwamba iwe katika ule mtandao ambao tayari tumeshauweka. Ana haki pia ya kutotozwa bei zaidi ya ile ambayo elekezi, kwa sababu kazi yetu ni kupanga hizo bei kwamba huyu mwananchi aweze kupata huduma kwa bei iliyo ya kawaida au gharama ambayo inawezekanika. Lakini pia haki nyingine ni kutobuguziwa ama kutoachwa kabla ya kufika mwisho wa kituo husika. Hizo ni chache tu ambazo tunaweza tukazisema kulingana na muda. Lakini pia msafirishaji yule pia kwamba naye ana haki ya kulipwa fedha au kulipwa ile nauli kutoka pointi moja kwenda nyingine, sababu kuna watu wanapanda gari mwishoni hawatoi hela. Kwa hiyo pia huyu msafirishaji ana haki hiyo.
Pengine tukamilishe kabla ya kusikia kauli ya hitimisho kwa Shekhe hapa. Kamanda, umezungumzia kongamano la pamoja kama sehemu ya mikakati uvaaji, umetualika pia Mahaasin, na nikuahidi kwamba mratibu wa vipindi atalifuatilia vema hilo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja. Ipi mikakati mingine kuhakikisha hii adha hasa kwa mkoa wetu tunapunguza kama si kuondoa kabisa, mbali na kongamano la pamoja?
Mikakati tuliokuwa nayo kwanza ni utoaji wa elimu. Tunajitahidi sana kutoa elimu kwa njia mbalimbali na kwa makundi yote ya watumia barabara. Kila siku ya Mungu kwenye vipindi vyenu wapo watu wetu, na si hapa tu Mahaasin, lakini radio, television wanatoa. Vijana wetu wanakwenda kwenye mashule, lakini pia tuna gari maalum ambayo inapita kwenye maeneo ya mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo hilo la mwanzo. Lakini la pili, operation ambazo lengo lake ni kuwazuia wale ambao wanakwenda kinyume na sheria. Kama alivyosema, sisi ni wasimamizi wa sheria zote, sio zile tu zilizoelekezwa katika sheria ya usalama barabarani, lakini za Sumatra na nyinginezo. Ndio kazi yetu. Ukiangalia kitabu cha sheria inayoliunda jeshi la polisi, maana yake kuna kifungu kinasema sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba sheria zote za nchi zinafuatwa. Kwa hiyo zote zile tunazisimamia, na hususan hizi za usafirishaji, kwa maana ya sisi wa usimamizi wa usalama barabarani. Lakini pia tuna nafasi ya kukutana na wadau mbalimbali. Si lazima tufanye operation tu, lakini kuna wakati tunaona tukae na wadau hawa, mara nyingi tunakuwa pamoja, vijana wa bodaboda ambao ndio tatizo kubwa katika mkoa wetu Wapo kama 25,000 waliosajiliwa tu, tunakutana nao na tunawapa elimu mara kwa mara. Kwa hiyo hayo ni mikakati, lakini pia kuna mpango maalum wa mkakati wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambao mimi na wenzangu hapa tumeupangia mpango kazi, na mpango kazi huo tumeugawa kwa awamu mbili kwa miezi mitatu mitatu. Moja ya mikakati hiyo ni kukutana na wadau mbalimbali kwa njia ya kongamano. Tutakuja kukutana furahisha, tuje tujadiliane, kila mmoja na roli yake, lakini tuwafahamishe wananchi nini kinatakiwa ili kupunguza ajali zinazopelekea vifo na ulemavu na adha nyingine za matumizi ya barabara.
Naweza nikasema na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani muda wowote, kwa maana labda kuna njia ambazo za mawasiliano
Nitakupa namba zake kama unazitaka, si yule wa Tanzania nzima au kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, Ndio mimi kwa mkoa wa Mwanza.
kwa mkoa tu.
Sasa kama unamtaka wa Tanzania nzima basi namba zake ninazo.
Hapana. Yaani namaanisha kwa namna gani naweza nikakupata?
Mimi kila wakati napigiwa simu, kwa maana ya kwamba namba zangu ziko live. Namba ya serikali ambayo RTO yoyote atakayekuja Mwanza ataitumia ipo ni 0658 0658 37 60 82. Lakini pia ninazo namba za private, hususan ambayo iko sambamba na hiyo ni ile ya Zanzibar 0777 41 86 03. Hizo ziko hewani kila wakati, na wakati mwingine kama utakuwa karibu na mimi unaweza kusema kwamba labda mimi ni operator, kwa sababu napigiwa simu sana. Watu wanajua kulilia haki zao, wanaosafiri masafa marefu na mabasi, lakini pia hawa usiku ambao wanahitaji kuondoka katikati ya mji kwenda katika maeneo yao. Kwa hiyo ziko wazi time yoyote.
Naam, Sumatra, nawe una namba ambazo unaweza tukawasilisha? Samani pale. Sumatra, namba zipi ambazo unaweza nikawasilisha malalamiko au chochote ambacho kinahusiana na wewe?
Asante, na niombe nitoe tu mikakati ya kwetu miwili mitatu ambao kwa mkoa wa Mwanza tunategemea kuendelea kufanya. La kwanza ni kupunguza msongamano katikati ya jiji la Mwanza, ambao ndo hilo tumesema kwamba tayari tuna mikakati imeshawekwa na kamati ambayo iliundwa na ikafanya kazi yake vizuri sana. Lakini jingine ni udhibiti wa ajali za barabarani, na tayari magari mengi yamefungwa vifaa vya kuratibu mwendo VTS, na unafanya vizuri, na ndio maana hata ajali zimepungua sana kwa sehemu, na sisi tunafanya hilo. Jingine ni hili la wapiga debe pia, kwamba kwa sasa hivi sheria imeanzishwa, na kama wengi wanafahamu kwamba Sumatra muda sio mrefu inaweza jina hilo likafutika likaanza mamlaka nyingine ambayo inaitwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Ardhini, ambayo itachukua majukumu yale yaliyokuwa yanafanywa na Sumatra upande wa nchi kavu. Sasa sheria ile imetoa mamlaka kwamba wote wanaohusika katika huduma za usafirishaji lazima wawe certified, maana yake lazima wawe na vyeti. Kwa hiyo itatupa sasa nguvu ambao unaona kwamba tunasema tunakosa nguvu, polisi wanakosa nguvu, kwamba wewe umehusika vipi katika kuhudumia hii sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo hata wale wanaotaka kujiita wapiga debe, kama kuna kipengele kitawahusu, maana yake wapate certification. Wasipokuwa na certification, maana yake tutakuwa na nguvu ya kuwashtaki na kuwachukulia hatua. Kwa hiyo sheria imepitisha hilo. Jingine ambalo ni mkakati pia ni utoaji wa elimu kwa wadau, na tushukuru kwamba mmetupa pia nafasi ya kutoa elimu hivi na kuelimishana. Lingine japo sio la mwisho ni utunzaji wa mazingira. Tumepewa jukumu na taifa kwamba lazima tushiriki katika utunzaji wa mazingira. Kwa hata na wamiliki nao kwamba hakikisheni magari kwamba hayatupi taka ovyo na wala hawachafui mazingira ya gari yenyewe. Kwa tuna mikakati hiyo ambayo tunatekeleza na haya mengine ambayo tunashirikiana na jeshi la polisi. Namba ambayo tunaweza tukapatikana kwa mkoa wa Mwanza ni 0758 807 754. Hii ni namba ambayo tunapatikana kwa mkoa wa Mwanza muda wote. Asante.
Bila shaka ni nukta muhimu, na pengine Sheikh uridhie iwe pia ni sehemu ya hitimisho letu kwa nafasi yako pia. Mtazamaji, kwanza wajumbe kwa ujumla wenu na washukuru kwa muda. Naamini hakuna thamani ambayo inaweza ikarejesha ile muda mlioutenga, bali tuzidi kumwomba Mola iwe ni sehemu ya mtazamaji kunufaika na kile mlichokiwasilisha.
Naomba mridhie katika hilo. Na mtazamaji Mahaasin TV, nawe umekuwa na fursa nzuri kuhakikisha kwamba unashiriki vyema, na ndio maana halisi ya Waza Sema Sikika kama kauli mbiu mama ya mtazamo huru. Tumeanguka katika mada ambayo ilikuwa inaangazia swala zima, je, ongezeko la watu sababu ya adha ya usafiri? Wajumbe wamejipambanua, lakini wale wenye mamlaka na dhamana ya kuhakikisha kwamba wanasimamia yaliyowekwa katika kanuni, sheria na taratibu za nchi, basi wamejieleza vyema. Mimi sihitaji kueleza ziada ya hapo, inawezekana nikaharibu, lakini nisisitize tu katika yale ambayo yanakugusa wewe kama mtazamaji, basi yafanyie kazi, lakini kama yapo ambayo yanahusu mamlaka, na yenyewe pia mamlaka izidi kuyasimamia. Mpaka wasaa mwingine tena, muhariri wa kipindi hiki ni Brother Othman Abdul Karim Othman. Mimi ni mtayarishaji na mtangazaji wako Hilal Magege. Mpaka wasaa mwingine apendapo Maulana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahsante.
Njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi iza yetu.
Ndoto tuliyo nayo njema kwa wana wetu ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu, ni ya kutupa moyo kurudi izza yetu.
Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma. Vijana walowema walona heshima, walobeba himma kuinua umma. Kusoma wajitahidi, kuelewa ibada, imani ya tauhidi ndiyo yao akida,
Na kusali masjidi
kwao ni kawaida.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.